Ulimwenguni.
Na mtazamaji wa Bantu TV, kama unavyoona hapa tupo, ukizungumzia vichekesho huwezi kumwacha kumtaja Mboto kwa sababu ni waasisi wa vichekesho. Nikuulize tu swali ambalo lipo nje ya Yanga sasa. Umetoka kuangalia mpira pale, nimekuona. Lile goli tunazungumzia goli la Azam lile la Tanzania Prison kurudisha dhidi ya Azam.
Ni goli kabisa.
Kwa nini unasema goli kabisa? Kwa sababu watu wana shout sana.
Kipa amelichukulia ndani lile.
Kwa hiyo ni goli.
Ni goli kabisa, yani alipingiki. Yule refa wa mezani yule nani? Kamisa.
Ya kabisa.
Amekosea. Unaendaje kuchungulia kwenye kamera ya cameraman? Unaendaje kukaa kwenye kamera ukaanza kuchungulia eti kama ni goli au sio goli akurudishie? Kwa nini?
Oh. Sawa sawa.
Ni wajanja wajanja tu.
Sawa sawa, tuachane na Azam dhidi ya Tanzania Prison. Sasa hivi ni mchezo unaelekea kuanza sasa hizi ni Young African dhidi ya Lipuli FC kutoka kule mkoani Iringa. Unazungumziaje mchezo unavyoenda unaelekea?
Ni mchezo mgumu kwa sababu Lipuli ni timu nzuri na ni timu ambayo tunaiheshimu. Lakini kama kifo tu kwamba akiepukiki tutawafunga.
Lakini inasemekana Yanga nyinyi mnalalamika sana kwamba referee wanabeba Simba sijui nini na nini. Wewe kwa upande wako, wewe kama wewe, simama wewe kama Mboto, unasemaje kuhusu hili?
Yaani kwa mfano ikichukuliwa wale FIFA waje wachunguze mechi 10 za Simba za mwisho. Sawa eh?
Yeah.
Watagundua kuna uozo. Kwa nini kila siku watu walalamikiwe goli lile lile lile? Mwisho wa siku watu wakilalamika wakisema, unaambiwa unaitwa kwenye kamati sio ya nini na nini. Niitwa kwenye kamati kwa nini? Tatizo hilo. Tatizo hilo. Hawa TFF wanawazuia tu, wanawakingia kifua watu. Hakuna kukingia watu kifua. Mambo ya kipuuzi puuzi hatutaki.
Shukrani sana brother.
Shukrani.
Ulimwenguni.